Usishtuke na kushangaa sana ukaona kama hicho kinyago hapo pembeni au hiyo sanamu ni pacha wa mchezaji nguli kabisa wa mpira wa miguu duniani Mbappe, ambao pia imeundwa kwa wax au nta, ambao pia inafanana kabisa na Mbappe mwenyewe. Usishituke sana ukadhani huyo ni pacha wake. Hapana, hiyo ni sanamu, sawa. Tuna hii ni moja kati ya sanamu ambayo pia imetengenezwa hivi karibuni na kuweza kuwekwa kwenye moja kati ya jumba la makumbusho. Sio huyo tu Mbappe, lakini sanamu mbalimbali hapo ulimwenguni zimekuwa zikitengenezwa kwa ajili ya kuashiria au kuweka kumbukumbu ya watu maarufu, wachezaji sana sana ndio nimekuwa nikitazama nikiona zikiwekwa. Umeona sanamu hii Mbappe iko katika nyumba ya makumbusho au jumba la makumbusho la Madame Tussauds, ambapo pia imezinduliwa siku kadhaa zilizopita kule Paris, Ufaransa, na baadaye itahamishiwa Berlin, Ujerumani, kwenye nyumba nyingine ya makumbusho ya Madame Tussauds. Unadhani unaweza kujiuliza kwa nini nyumba ya makumbusho ya Madame Tussauds ndio imewekwa hii sanamu ya Mbappe? Nyumba ya makumbusho ya Madame Tussauds inafahamika zaidi kuonesha vinyago vya watu ambao pia vimeundwa kwa wax, yani nta, na watu hawa unakuta ni watu maarufu na wanahistoria pamoja na wahusika maarufu wa filamu na television ambao pia waliweza kuchezwa na waigizaji maarufu. Umeona? So nadhani hapo tutakuwa kidogo tunakuwa tumeelewana. So maarufu zaidi ipo London, ambao pia ni kivutio kikubwa cha utalii nchini humo tangu enzi za mwanzo wa utawala wa Malkia Victoria. Ilikuwa ni mwaka kati ya miaka fulani hivi 1837 mpaka 1901, enzi zilizobeba historia kubwa ya Uingereza ya leo. Umeona? So Mbappe unavyotazama hiyo, huyo sio pacha wake, ni sanamu lake kabisa. Yeye mwenyewe anaonekana kama vile analikagua kagua hivi, huyu kweli ni mimi? Umeona? So tukiachana na Mbappe kuna sanamu zingine, so kama ya Mohamed Salah, of course wenu tunafahamu nini amekifanya kwenye soka ya Afrika, soka la dunia kwa ujumla. Lakini pia tuna Cristiano Ronaldo, pia ana sanamu lake. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Real Madrid anaitwa Mesut Ozil, pia ana sanamu lake. Na kwa upande wa kocha anaitwa Jose Mourinho, pia naye ana sanamu lake. So huyu golikipa wengi tunamfahamu makubwa yake ambayo ameyafanya kwenye soka barani Ulaya, anaitwa Manuel Neuer, pia tunafahamu naye ana hilo sanamu lake. Na kwa upande mwingine golikipa wa zamani wa klabu ya Real Madrid Iker Casillas, pia na yeye ana sanamu lake hila hapo. Antonio Griezmann yeye pia ana sanamu lake. Hata kwa upande wa Zlatan Ibrahimovic yeye pia ana sanamu lake. Umeona? Kwa hiyo sio hao tu, wachezaji mbalimbali wana masanamu yao. Umeona? Hata kwa upande wa Lionel Messi na yeye ana sanamu lake, ambayo sanamu hilo lilikuwa ni la kubeba kombe la dunia. Umeona? Tunafahamu Lionel Messi amekuwa mmoja kati ya mchezaji mzuri sana. So kila mchezaji kutoka nje wengi wao wana masanamu yao, na hii kubwa tu ni kuonesha appreciation kwa serikali, lakini pia kuonesha kwa mchango wao mkubwa ambao wamekuwa wakionesha kwenye mpira wa miguu duniani kwa ujumla. Unadhani kwa hapa Bongo mchezaji gani wa mpira wa miguu tumwekee au tumjengee sanamu lake, afu na lenyewe hilo sanamu likae sehemu gani? Yani mahali ile likifika, watu wakifika au watoto na vizazi vinavyokuja vikifika pale vimtambue huyo alikuwa ni mchezaji. Natamania sana hapo kwenye comment udondoke comment yako hapo, nani mchezaji yupi tumweke na yeye au tumjengee sanamu lake.